Utakayoamka kwenye usingizi utafanikiwa. Ukiwa mvivu tu, umasikini wako huja. Kwa kila mtu ana umasikini, kila mtu ana umasikini. Na kataro ya sawa, you know how to pray. Kata naona goloko na kataro ya umasikini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alafu akitoka hapo analala mpaka saa 4, anataka Bwana Yesu amletee chakula mezani, labda majini ya kule Korogwe anaweza kuletea chakula. Kila mwanadamu chini ya dunia ana umasikini, lakini kuna namna, si ndo maandiko? Mi siongei maneno yangu, mi naongea nini? Maandiko. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi. Kwa kila mtu ana nini? Kwa kila mmoja ana umasikini wake. Bakhresa ana umasikini wake, lakini afadhali mzee. Mengi ana umasikini wake, lakini afadhali wa Mengi. Kanji ana umasikini wake, afadhali wa Kanji. Mo Dewji ana umasikini wake, yule ni tajiri lakini mbele ya matajiri yule asogei. Kuna watu ana hela, yule asogei yule. Kwa hiyo kumbe kila mtu ana nini? Ana umasikini wake. Mimi nina umasikini wangu, yani kumbe umasikini upo kwa kila mtu. Lakini namna sasa ya kujivua huo umasikini ndo unakusubiri umasikini ukuone namna unavyoupiga chenga. Unaupigaje chenga umasikini? Kwa kulala, kwa usingizi, kwa uvivu, kikazi, unataka kupewa tu, unasubiri nyumba ya urithi. Hakuna aliyefanikiwa kwa nyumba ya urithi, hayupo hata mmoja, hayupo.